Hayawi hayawi huwa na yasiyokuwa yakawa. Hatimaye ujenzi wa uga wa Nyayo umekamilika na ni jambo ambalo klabu inayoshiriki ligi kuu ya kandanda nchini AFC Leopards wanaifurahia sana.
Feels great. Traditionally, this is our home ground. This is where AFC won the Eastern Central for keeps. And as AFC Leopards, we went to the president, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, and told him the club is suffering because our home ground has been closed for the last 4 years.
Uga wa Nyayo kwa muda mrefu umekuwa ni nyumbani kwa mabingwa mara 12 wa ligi kuu ya soka nchini Ingwe, na kufunguliwa kwake leo ni mojawapo ya ishara tosha kwamba mchezo wa kandanda na michezo mengine itarejea kulingana na utaratibu wa Wizara ya Afya. Rais Uhuru Kenyatta ambaye ameongoza hafla ya ufunguzi ameeleza kwamba lengo lake ni kuhakikisha nyuga zote nchini zimeratibiwa vyema kabla ya mwezi wa Disemba mwaka huu.
We are grateful, Your Excellency, for your leadership in providing the funds that we required, the resources that we required to develop other sports facilities across our beloved country. We are working around the clock to complete all of them as you yourself directed, Your Excellency.
The upgrading of Nyayo National Stadium is not an isolated case. Our endeavor is to ensure that our sporting facilities can compare favorably with the top addresses around the world. And in that regard, we are in the process of developing other sporting facilities throughout the country. Indeed, as a matter of fact, we are currently on the verge of completing the construction of the Jamhuri Sports, Leisure and Entertainment Park here in Nairobi. In addition to the upgrading of sporting facilities in Eldoret, Marsabit, Meru, Chuka, Kisumu, Nyeri, Makueni, Wang'uru in Kirinyaga, and Kirigiti in Kiambu.
Rais Uhuru Kenyatta ambaye ameongoza hafla ya ufunguzi ameeleza kwamba lengo lake ni kuhakikisha kuwa nyuga zote nchini zimeratibiwa vyema kabla ya mwezi wa Disemba mwaka huu.
And the other sporting events that will be held as we gradually and progressively reopen the country will be conducted in strict adherence to all applicable protocols, guidelines, and regulations. And this will ensure that our sports persons, our coaches, media, and spectators are all kept safe and healthy.
Uga wa Nyayo utakuwa na kibarua cha kuandaa mbio za ziara ya mabara duniani almaarufu Kip Keino Classics zilizoratibiwa kufanyika tarehe 3 mwezi ujao.
Your Excellency, we want to thank you for the renovation that has taken place here now, and we are looking forward to the next generation. Because from 1983, when it was constructed and completed, it has served the athletes of this nation since that time up to today. And now we can see the new Nyayo National Stadium.
I'd like to remind all our athletes that Kenya's reputation as a sporting powerhouse has been built on a foundation of competing clean and winning fairly. We have all noted with concern the reports of a few isolated cases of use of illicit performance-enhancing substances and practices by some of our athletes. While these cases are a tiny percentage of the whole, they are nevertheless very troubling.
Uga huu sasa utakuwa na sura mpya kukiwa na viti takriban 20,000 huku viti hivyo vikiwa na rangi za bendera ya Kenya. Zulia spesheli la riadha pia limekaguliwa na balozi wa chama cha riadha duniani na kukubalika kimataifa. Chris Migwambo, K24 Wikendi.